Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli kubeba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko humu. Nikisema crew wale ambao wanafanya kazi humu ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous na katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndio tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Captain yupo hapa aliyeichukua meli kuingiza hapa, atakuja kusema kile ambacho kitafanywa katika siku za usoni. Lakini sisi tunajivunia meli hii ni ndefu, meli hii ni kubwa na capacity yake pia ni kubwa. Itatoka hapa itaenda Msumbiji. Next port inaenda Msumbiji. Tutakaa nayo hapa na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi na wao wamefurahia, hakuna tukio lolote mpaka hivi sasa lililotokea. Kwa hiyo nakushukuruni sana. Labda nimpe nafasi kidogo captain wetu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, Captain Mwingamno na crew yake walioenda kuichukua meli kule nje na kuifunga hapa. Lakini sisi tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu, management ya TPA kwa maboresho walioifanya katika bandari ya Dar es Salaam.
Leo hii kama mlivyoshuhudia, hii meli ni meli kubwa sana, meli yenye urefu mrefu ambao haijawahi kuja katika bandari yoyote ile ya bandari za mamlaka ya bandari Tanzania, yani TPA. Kwa hiyo leo tumeshuhudia meli hii kubwa ndefu yenye mita 294, meli ya abiria. Na bandari hii inahudumia meli za abiria, meli za mizigo ya kawaida na meli za kontena. Urefu huu kwenye meli za kontena unaitwa urefu wa Panamax. Panamax ni urefu ambao unakubalika kwenye bandari kubwa, yani ni saizi ya meli kubwa. Kuna hizo Panamax na Post Panamax. Maboresho yaliyofanywa na serikali katika bandari hizi, especially hii bandari ya Dar es Salaam, tunakusudia kuingiza meli zenye urefu wa mita mpaka 305 kulingana na vipimo vya kitaalamu. Lakini wiki tatu zilizopita mimi na crew yangu, kwa maana kwamba na timu yangu ya marubani wengine na waendesha vyombo vile vya kusaidia meli na waongoza meli wa kwenye control tower, tulikuwa Ujerumani. Pale Ujerumani tulikuwa tunafanya simulation, tulikuwa tunafanya majaribio ya kupitisha meli kwenye mlango wetu huu ulioboreshwa. Kule tumeweza kuingiza meli mpaka za mita 350. Kwa hiyo nia yetu sasa, mbali na zile hesabu za ujenzi za mita 305 tutafika hapo, lakini pia tuna nia ya kuendelea mpaka kuingiza meli za mita 350. Tukifanya hivyo tutakuwa sasa tumeingiza bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia bandari yetu ya Tanga na Mtwara kwenye ushindani wa kibiashara. Meli hii ilivyoingia kwa mara ya kwanza kabisa imeingia alfajiri sana kabla kujapambazuka. Kwa kawaida meli kubwa kama hizi huwa tunaziingiza wakati wa mchana, tunasema daylight. Lakini ilikuja na giza kidogo kwa sababu kulikuwa na mgonjwa, kulikuwa na wagonjwa hapo ndani, tukaona tuilete meli mapema. Katika giza hilo nimeweza kuingiza hii meli, sikuwa na shida yoyote kwenye huu mlango wetu. Kwa hiyo maboresho yaliyofanyika ni maboresho ambayo yametuletea tija.
Kwa maana meli imeweza kuingiza wakati wa giza kidogo, na meli na mita 294. Hiyo maana yake nini? Maana yake meli ya mita 305 sasa mchana hakuna tena cha kusuasua. Tunawakaribisha wateja wote, watumiaji wote wa bandari ya Dar es Salaam kwamba wakati wowote wanaweza kuleta meli za mpaka mita 305, kwa sababu kina kimeongezwa, upana wa mlango limeongezwa, gati zimeboreshwa. Wakati naingia na hii meli, yule kapteni wa meli mwanzo kabisa alionyesha shaka, akaniuliza kwamba je, hizo fenda hapo zitakuwa nzuri? Lakini bahati nzuri nilipofika na hii meli alongside, yani hapo kwenye hiyo key, alitusifu sana, alisema katika bandari zote za Afrika alizowahi kutembelea, bandari hii ina fenda nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kujivunia sana, ni kitu cha kuisifu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba kazi anayofanya inaonekana na kazi inayofanya inazaa matunda. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi mkuu ndugu Priscus Mbossa kwa usimamizi wake mkubwa, kwa sababu haya mambo tulikuwa tumepanga tuyafanye siku nyingi sana, lakini alikuwa anahitaji wakati. Wakati umefika, usimamizi umefanyika, na leo hii tunashuhudia meli kama hii, na tunaendelea kuhudumia meli zingine kubwa wakati wowote. Pengine wiki ijayo au mwezi ujao tunategemea kupeleka meli kubwa kule kwenye bandari yetu ya Tanga ya mita 294 kama hii. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia kwamba serikali kupitia mamlaka ya bandari Tanzania miundombinu imejengwa vizuri, wataalamu wameenda kupata utaalamu. Mimi nimetoka huko Ujerumani wiki tatu zilizopita, lakini kabla ya hapo tulipeleka timu zingine mbili na tuna mpango wa kupeleka timu zingine tano. Kwa hiyo mpaka itakapofika mwisho mwezi wa sita mwaka huu, wataalamu wote wa kuingiza meli, wa kuhudumia meli, wa kuongoza meli watakuwa
Watalii hawa ambao kwa kweli katika soko letu au zao letu la kimkakati wanafahamika kama ni watalii wa meli au cruise ship tourism, na ni zao ambalo tumekuwa ni la kimkakati katika sekta yetu ya utalii, na tunategemea katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili tutaongeza idadi ya meli hizi kuja Tanzania. Kwa hiyo utalii wa meli utakuwa kwa kiasi kikubwa. Mnaweza mkaimagine watalii 2300 ni karibu ndege 5 mpaka 6 kwa wakati mmoja. Lakini nini katika uchumi mpana wa utalii? Uchumi mpana wa utalii. Uchumi mpana wa utalii kwa maana ni kwamba watalii wakija Tanzania watatembelea sehemu mbalimbali. Kwa mfano hawa wataondoka leo watakwenda Selous, wengine watakwenda maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, wengine watakwenda museum na wengine wanakwenda Bagamoyo. Kila wanapokwenda huko wanakwenda watatumia kama ni kwenye migahawa, kama ni kulipa kiingilio kwenye sehemu mbalimbali za vivutio. Kwa hiyo tunajivunia na hizi zote ni jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunategemea meli hizi zitaendelea kuja, na mwezi ujao tunategemea mwezi wa pili tutakuwa na meli kubwa nyingine itakayokuja, lakini ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba hili zao la utalii wa meli linakuwa.